Kuna namna mingi sana za kutoa, na ibada ya kwanza tulijifunza kujitoa wewe, tukajifunza kutoa fungu la kumi na tukajifunza pia kutoa sadaka ya kuabudu. Leo wakati huu kwa hii ibada ya pili tunataka kujifunze juu ya kutoa, namna ya kutoa. Na namna ya kutoa tuko na aina mbili, zilikuwa nne, mbili tumeongelea kwa tatu tumeongelea kwa Kiingereza, zenye zimebaki mbili wacha tujifunze kwa Kiswahili, sababu hii siri ya kutoa tunamaliza Jumapili ijayo. Sasa tumebaki na Jumapili moja peke yake. Tunatoka kwa siri ya kutoa tunaenda katika mada nyingine ambayo nitawaambia ikifika hiyo wakati. Lakini ndio tuangalie kipengele cha kwanza. Wacha tuanze na tujifunze kutoka kwa Methali 3:9. Mtu mwenye hapo hapo atusomee Methali 3:9 na 10. Methali 3:9 na 10. Mtu atusomee. Alafu Luka Mtakatifu 6:38, nafikiri tumesoma sana hapo, ndajaribu ku explain kidogo, nitaelezea tu kidogo ndio niende kwa kipengele cha kwanza. Integrity huwa nawaambia ni shule. Ni mahali ambapo tunakufunza neno la Mungu, pure word of God. Wewe sikia neno, amini. Na hayo maneno tunakufunza ukiamini, Mungu naye atakutendea. Sababu kila kitu tunafunza iko kwa Biblia. Ukisoma Biblia itakuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Itakuonyesha hayo yote. Nani amefika Methali 3:9?
Maandiko yanasema, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
10.
ndipo ghala zako zitakapojaa hadi kufurika, viriba vyako vitafurika kwa mvinyo mpya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anasema kuwa wewe msifu Mungu kwa mali yako yote. Usiseme hauna mali. Unajua mara mingi watu wanaweza sema hawana kitu ya kusifu Mungu nayo. Nakwambia ndugu yangu, dada yangu, uko nayo. Hizo vitu ya kusifu Mungu nayo uko nayo. Na Biblia inasema kuwa ndiyo Mungu naye atazidisha ghala zako. Mahali penye umeweka store, mahali penye umeweka hiyo M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi wameibiwa pesa kwa M-Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Wameibiwa. Juzi mimi nikipeleka watoto shule, ilikuwa mtoto wangu aende Jumatatu. Najaribu kutoa pesa na simu haitoki. Najaribu kutoa pesa na simu haitoki. Kutoka kwa banki kuja kwa simu haikuji. Kwenda kwa banki wananiambia walijaribu kuhack hiyo account, hiyo bank walijaribu kuhack kwa system. Sasa ikakuwa sasa huwezi toa pesa na simu. Mimi nimezoea siwendi kupanga laini kwa banki nitoe pesa, nataka ikuje kwa simu nifanye vitu zangu. Lakini Jumatatu nilihangaika sana sababu nataka kutoa pesa haitoki. Kwenda huko kwa laini napata watu wamejaa. Nashindwa naanzia wapi. Mpaka mtoto wangu akachelewa akaenda shule Jumanne. Kwa nini? Sababu kuna mtu alihack system ya bank, anataka kuchukua pesa. Si alitaka kuchukua, nafikiri alichukua. Kuna watu wewe unaweza weka pesa yako mahali, kuna mtu ana hack anachukua pesa yako. Mungu anakuchunga kwa watu kama hao. Mifuko yako Mungu anakuchunga kama wewe unatoa. Anajua kuna watu ni wafugaji. Wewe unaamka tu asubuhi unapata ng'ombe yako imekufa. Haikugonjeka, haikufanyika nini, umepata ng'ombe imekufa. Mungu ukitolea Mungu, Mungu anachunga vitu kama hizo. Mimea kwa shamba, kama wewe ni mkulima, mimea kwa shamba, Mungu anakuchungia sababu wewe unatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wameegeza, kuna watu wamenunua maploti, wamenunua ploti, wamenunua shamba. Hiyo shamba yako itakuwa na kesi sababu wewe ni mtu wa kutoa. Sijui kama umewahi mtu amenunua shamba, kufika huko unasikia hiyo shamba umeuzia watu wawili watatu, ama hiyo shamba umenyang'anywa sababu wewe hauna title deed, uko na agreement na wengine wako na title deed. Nani ameona mambo kama hayo? Mungu anakuchunga kwa vitu kama hizo, kama wewe ni mtu wa kutoa. Lakini kama wewe si mtu wa kutoa, hata kama uko na fedha, lakini unapata hizo fedha, vitu zenye unafanya, maendeleo unafanya inaharibika. Unashinda ukilia, uko kwa vilio kila wakati, sababu wewe hautoi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe hautoi.
Wacha tuende kipengele cha kwanza. Point number 1, kipengele cha kwanza, sadaka ya upendo. Kuna sadaka na kuna sadaka ya upendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sadaka ya upendo. Sadaka ya upendo ni ile sadaka mara mingi watu wanasema love offering. Sadaka ya upendo. Kama unaona kwa hii kanisa kuna kitu tunataka kufanya, tunataka kufanya harambee. Siku hizi hatusemi harambee. Sadaka ya nini? Ya upendo. Kama unatoa sadaka ya upendo, unatoa kutoka kwa roho yako kuwa nimeona hii kitu haijafanyika. Ama kuna mtu kwa hii kanisa umeona kweli hana kitu fulani. Unaona kitu fulani hana. Wewe kwa sababu ya upendo unasema wacha nimpe kile kitu kenye ndugu yangu naona hana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hii kanisa kuna wakati niliona watu hawana Biblia. Watu wako na Biblia. Na uzuri kwa hii ministry yetu huwa tunapeana Biblia. Ingawa ni ngumu, ni mzito sana kubeba, lakini wakati niliona hawana, na sikuwahi jua kumbe watu hawana Biblia, sababu huku Western Region wakati ndio nitumwe nikuje huku, tulifanya research tukaona Bungoma County ndio iko na makanisa mengi kuliko kaunti zote Kenya. Sasa si kuamini kuwa kuna watu wanaweza kosa Biblia, sababu Bungoma County ndio iko Bungoma County inabeba makanisa mengi Kenya mzima. Kanisa kaunti zote, mtu mwenye ako na Google aende kwa Google aangalie. Bungoma County ndio county ambayo inaongoza kwa makanisa. Na wakati tulikuwa tunaangalia tuone ni church tutaplant wapi, tukaona kuwa Bungoma County iko na makanisa mengi, lakini nikasema huko kwenye kuna makanisa mengi ndio mimi naenda, ndio tupange church, tuweke kanisa pale. Nikajua sasa watu wa Bungoma, sababu makanisa ni mengi, wanaelewa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tukakuja tukaanzisha kanisa. Kukuja nikaona watu hawana Biblia, nikasema hapana, lazima Biblia ziletwe watu wapewe. Kuna watu walipewa Biblia, ingawa ni wachache, naona bado wako nazo wengine, wengi sijawaona. Wakapewa Biblia. Kwa nini? Niliona kitu cha kwanza ndio mtu asaidike, umuonyeshe kufanya nini? Kusoma. Aelewe neno la Mungu linasema nini. Sababu watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Hawasomi Biblia. Kama wewe usomi Biblia utadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Utadanganywa. Mtu atakuja hapo na basi moja arukeruke nayo, arukeruke nayo, akwambie vile atakuuzia maji, vile hii maji ni ya uzima, na wewe unanunua 20,000. Atakuja na vitu akwambie hii ni anointing, hii anointing sijui inatoka wapi, hii anointing inakuuzia 50,000. Na wewe unanunua sababu unakosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa maarifa. Ndio sababu nilisema tukue na upendo. Huo upendo, tukue na sadaka ya upendo. Ukiona mtu yoyote ako kwa shida, hata kama hayuko